Mtazamaji, karibu kwenye Sema na Citizen, ikiwa ni muhtasari wa saa 4. Mimi ni Mashirima Kapombe na hapa ndipo tunakueleza yale ambayo yanajiri katika kaunti mbalimbali, na tunaanza na taarifa inayofungamana na elimu ambapo wanafunzi 265,145 waliofanya mtihani wa KCSE wamesajiliwa kwenye vyuo vikuu vya umma na vyuo vya kiufundi humu nchini katika mwaka wa masomo wa 2021-2022. 137,072 kati yao watafanya kozi mbalimbali kwenye vyuo vya kiufundi huku 128,073 wakisajiliwa kwenye vyuo vikuu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewataka walimu kuwashauri wanafunzi kuhusu kozi zinazoambatana na uwezo wao.
Stupid that you want medicine number one, medicine number two, medicine number three, medicine number four. You are actually a fool. Because you see, in this world, there is nothing that is permanent except change. And you must be flexible. And as parents, we must tell our children, we will not always get what we want. Even in life, there's nothing that is perfect. You can't get what you want all the time. Like me, I became a CS. I didn't want it. I didn't expect. I'm here. There are people who have been waiting, and they could, it is true. So in life, you don't always get what you want. And so if you grow up knowing that in the event that I don't become a lawyer, what is it that I can do?